Towards 2022 election, Uhuru talked in parables describing how Ruto was unfit to rule Kenya. He gave the parable of a driver and the conductor, and how that conductor alikuwa anapora passengers kila kitu, anauza mpaka miguu ya gari, akaona hii gari itabaki ikiwa shaft. So people usually say Uhuru didn't tell them exactly who the Ruto was. Now Uhuru talked yesterday, and this is what he said. The gist that carried the entire statement was this one.
Sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu.
Unasikia? Ati si eti mnakaa tu hapo na mali yenyu inaibiwa. And this mali yenyu inaibiwa, me I will tell you what this is all about. There is rumors that Ruto is leasing Galana Kulalu 200,000 acres for 105 billion peke yake. What does that mean? Ebu fanya 105 billion divide by 200,000 acres of land. Utaona Ruto is leasing 1 acre of land for 99 years for only half a million. Imagine. 1 acre of land inakuwa leased for 99 years by Ruto for only half a million. And that's what the colonialists did, that mpaka saa hizi Kenya huwa tunaumia. Because they took land for 99 years, saa hizi bado, saa hii ndio wako nusu ya lease yao na bado it is still their land. At sasa hiyo Galana Kulalu, there is no Kenyan who is alive now will see the end to that lease. Hata wenye watazaliwa 10 years. Hiyo shamba itakuwa ya United Arab Emirates. Na that's why Ruto always anaenda hizo nchi za Kiarabu, because he is doing some deals with them. And Kenyans don't know this thing. And that's why unasikia Uhuru anasema mnakaa tu hapa na mali zenyu zinaenda. Mali zenyu zinaenda. Ask yourself ni mali gani? Anzeni kufanya research ni mali gani? Because me I think the Galana Kulalu, hiyo story itatoka up my friend, itakuwa kama ya Adani. And I can tell you for sure.
Gen Z amewekewa mtego na haoni.
Shida ya watu siku hizi, rudi yani. Sijui mumeogopeshwa, sijui, naona rudi urudie.
Take it to the bank and take a million with it. Uhuru Kenyatta anaambia Gen Z, toka ufaitie mali yako, right zako.
Majenzi nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights.
At the same time, Uhuru Kenyatta amepeana Mutahi Kagwe, amepeana Kabogo na amepeana ule mwingine, nimesahau jina yake.
Kukaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu.
Amepatia na wameapishwa kama ministers.
Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu.
Alafu amekwambia toka upiganie mali yako.
Kila kitu inadumu. But everything is worth a fight for. You don't fight for it, ikienda mtu msimame mpiganie haki yenu.
After finance bill muliona afterwards wakakutana na Ruto. My friend, young Gen Z, mumewekewa mtego wa kisiasa na hamuoni.
Mko na hawa watoto ambao wako tayari kupigania haki yao, waungane pamoja. Kanja protect your house.
Mumewekewa mtego wa kisiasa na hii mtego inaenda kunasa wale wako na kiherehere.
Dunia iende namna hiyo. Sio watu ambao hawataogopa wataishi.
Wewe hebu angalia hiyo contradiction.
Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha.
Umepeana watu wanaapishwa kama ministers na unaambia watu sika sa.
Sasa nyinyi teteeni haki zenu. Yeah, sio kukaa tu mnaogopa.
At the same time wewe tumeona wakati kina Riggy G wamepelekwa wakaimpeachiwa, Uhuru hajaongea.
Yeah, mnaogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hiyo haki.
My friend, young man like me, mi kuchanua, kuna mtego na hii mtego zitawekwa hadi 2027 na zitanasa vijana wako na kiherehere.
But behind you, muendelee namna hiyo.
Nyinyi mnaosema na wauzie uoga, shauri yako, use your courage, whatever you want. My words are not laws, but I can tell you, nimeangalia pale mbele venye situations zimejipanga, kuna mtego na hiyo mtego mumewekewa na hawa wanasiasa wanao collaborate chini ya maji na kisiri.
I am so tired of hearing Kenyans defending Uhuru Kenyatta. Like, have you people forgotten how horrible Uhuru Kenyatta presidency was? Remember him jailing doctors at Kamiti during the doctor strike that lasted more than 100 days. Remember when he attempted to hire, even went ahead and hired doctors from Cuba and refused to hire Kenyan doctors, refused to honor their CBA. Remember how he destroyed the teachers' union, even bribing the court, even using the teacher service commission against the teachers.
Refused to honor the CBAs, massive transfers across the country. Are people forgetting that it was Uhuru Kenyatta who did that? Are people forgetting that it is Uhuru Kenyatta that introduced CBC, a curriculum that has brought so much chaos? This is the curriculum that will prove to people that staying in a school compound or hanging around in a school compound does not make you literate. Because CBC is actually wasting students. Have we forgotten how flour would go missing from supermarkets? Have we forgotten the contraband sugar? Sugar that would be poisonous from outside the country with mercury. Have we forgotten all those scandals? Have we forgotten Eurobond? Have we forgotten medical allowances disappearing from the teachers and policemen payslips? We have forgotten so many things. Have we forgotten that pension was taking 2 to 3 years for the older people to get pension? Have we forgotten the BBI nonsense of bribing MCAs across the country with 2 million shillings each ndio wapitishe BBI, only for it to be shut down by the Supreme Court? If it was not for the Supreme Court, BBI would have gone through. Have we forgotten that the Uhuru Kenyatta presidency did not create jobs? Have we forgotten that the ports suddenly stopped being functional and people lost their goods at the port of Mombasa because he was trying to punish the business class? Have you people forgotten how lights would keep going off and yet him and his family are the largest shareholders at KPLC? Why are people forgetting all these atrocities? How the youth, Kenyan youth were getting shot, going missing, the extrajudicial killings. Left, right, center were still there even when he was president. Have you forgotten the media bans, that certain events would not be covered? There was even a major media, a shutdown. There was even a media shutdown at some point. Have you forgotten that overtaxation of solar panels? How even the Kenya Power bills shot through the roof during his presidency? How he sabotaged business. Mumesahau hizo vitu zote. You are listening to someone who has over 6 million acres of land. 6 million acres of land. He is in fact the reason why we have major food shortage in the country, because all the productive land is held by his family. And you people are talking about that Uhuru is 100 times where? Uhuru is better than nobody.